Haleluya. Haleluya. Kwa majina anaitwa Sifa Aloisi Kipingu. Nimekuja hapa mwaka jana mwezi wa 7. Nilikuwa nimekaa kwenye kiti mahali pale. Ninamshukuru Mungu nilifunguliwa kifua. Nilikuwa naumwa na kifua kwa muda mrefu kama miaka 2. Na nilifika mahali nikawa siwezi kuimba tena kabisa. Yaani sauti haitoki. Kafika mahali siendi tena kwenye mikutano, siendi tena kufanya kazi ya Mungu kwa sababu sauti imekataa haitoki. Lakini namshukuru Mungu, Baba alinifungua. Sasa hivi naendelea vizuri.
Amen.
My name is Sifa. I came here last year. I was having a problem of chest for more than 2 years. And when I came here, the Lord opened me, because before I couldn't even sing because my chest was tightening. I couldn't praise the Lord, but right now I thank God I am healed.
Amen.
Namshukuru Mungu pia nimefika mahali hapa, nilikuwa yani hali yangu ni mbaya sana. Nakumbuka mara ya mwisho mahali nilikuwa nasali ibada niliyoingia kwa mara ya mwisho nilitoa sadaka 200. Yaani shilingi 200 ndio nilitoa sadaka ya mara ya mwisho kabla sijafika mahali hapa. Maana uchumi wangu ulikuwa ni mbaya sana. Lakini namshukuru Mungu, mahali nilipokuwa nafanya biashara amenipanua, amenitoa barabarani. Namshukuru Mungu nimefungua duka kubwa la nguo. Yaani mambo yangu yanaenda vizuri. Sasa hivi naweza hata kutoa sadaka. Yaani nashangaa maana nilikuwa siwezi hata kutoa 10,000, lakini sasa hivi hata nachangia mchango.
Hongera sana.
Namshukuru Mungu. Na pia jambo lingine Mungu amefanya, yaani nimekuja tu mwaka jana mwezi wa 7 nimenunua pia kiwanja. Yaani namshukuru Mungu, namshangaa sijui anafanyaje.
My second testimony, I thank God I was going down with my finances, but the Lord has opened me up. Right now, I'm expanded. My business is going well. And now I've bought also a land of which I never thought I would.
Mungu akubariki sana baba, uishi maisha marefu.
Amen.
God bless you, Baba.
Amen. Amen. Kwa Yesu makofi kabisa.
Live long.